Alikuwa Mungu na kuna kitu kilifanyika pasipo neno. Jua vyenye utakuwa itatokana na vile unasikia neno. Jua vyenye utakuwa itatokana na vile unaamini neno. Na Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, tena kusikia neno la Mungu. Amina, amina. Nilikuwa naona mtu mmoja anabarikiwa hapa na wewe useme amina tu. Wewe mwenye unabarikiwa na neno sema amina kabisa. Na hivi unabarikiwa nasema na iwe hivyo kwako. Abeli kama nakuwaza kama utabakia mwele maisha ya kudharau dharau, maisha ya kukanyaga kanyaga, ya kukuona tu mtu bure. Nataka nikwambie leo Mungu anatengeneza kitu kwa ajili yako. Hautabakia mwele maisha, hapana. Ni watu walipanga ile walifikiri ile, lakini mimi nakwambia neno Bwana alilonipa leo ni kwamba wewe utoke katika mateso, katika shida za siku, katika vipindi mbalimbali, uingie katika neema yake. Neema inafanya mtu kutoka fasi kwenda fasi, inatosha mtu sehemu na mpandisha sehemu. Neema inatosha mtu kule, inamleta karibu na wafalme. Kama uko hapo unataka kuwa hivyo, sema amina tena.